Lakini kabla watu hawajaoana, naamini kwamba kama mimi nitakuwa na malengo yangu ama kuna vitu ambavyo nitakuwa nataka kufanya. Sasa pengine watu wakioana, mfano mimi nataka nirudi skuli nisome. Sasa kama utapata mume ambaye haungani nawe ama hapendelei kukuona wewe ukisonga mbele ama hakuungi mkono katika wewe azma zako pengine za kuendelea katika maisha, unataka kurudi skuli, unataka kuhakikisha kwamba unasonga mbele katika maisha, malengo yako yale hayatilii maanani zaidi ikilinganishwa na yeye mwenyewe anavyofanya vitu vyake, kwa sababu naamini ukishaolewa kama binti, mtu wa kutoa mwongozo pale katika nyumba atakuwa ni mume. Sijui kama bado vinafanyika hivyo ama ni vipi, lakini hilo ni la pengine kujadili, lakini naamini mambo ni hivyo. Alafu pia kuna kile kitu chengine cha kuaminiana. Kama humwamini mtu ama mtu pengine anafanya vitu ambavyo vinafanya ile imani inatoka kwa mtu kama yule, utakuwa ni mwenye kukwaruzana, itakuwa unahisi kwamba huyu ni basi tu, na pengine mtachokana. Mtachokana vipi? Pengine muda hamkai pamoja. Unajua kuna wakati ile mkiwa pamoja, hata kwa mfano kama hamwendi out, mko tu katika nyumba, mko sawa, mnazungumza, mnajadili vitu tofauti, siasa, World Cup ambayo hata wengine hatuelewi mipira, mtazungumza mambo mengine tu yanayohusu jamii, ni vipi tutajengana, ni vipi tutajenga ile nyumba, ni vipi tutajiendeleza katika maisha yetu. Lakini vitu kama vile vinafika mahali katika ndoa hile mmeshazoeana, vinapungua. Sasa hata mazungumzo yangu wewe mume na mimi Zainab, ukiona nikizungumza unaona mambo yangu hayafai kabisa, yani point zangu unaziona hazina maana. Vitu kama hivyo vitafanya pengine mimi kama Zainab Said nitakuwa ni mwenye kuchoka katika ndoa ile, ama nitakuwa ni mwenye ninalegeza kidogo ama penzi lile linaanza kufifia polepole polepole, kwa sababu wewe haunipi muda, haunizungumzishi. Nikijaribu kuzungumza na wewe mambo yangu unaona vitu vyako hivyo unavyoongea vya taarifa ya habari havina maana. Wewe mambo yako ndio unaona kwamba yana maana. Haya maazimio yangu mimi pengine nataka kurudi skuli nikasome, wewe hauni, ama hata nikitoka kazini kwambia leo basi nimefanya story nyingine hapo nzuri sana, hata imeshinda award. Oh, okay. Yani wewe hata hauna haja na mambo yangu. Vitu kama vile itafanya nahisi kwamba huyu lakini mbona yuko vipi? Na mimi vitu kama hivyo vitakuwa vinafanya mimi kama Zainab Said, ama vinafanya tu baadhi ya ndoa zinapungua. Na mama amesema kwamba ndoa za sasa ni tofauti na za kitambo. Ni kweli. Sasa hivi sidhani kama mkiachana mtaenda mkae miaka 10 alafu murudiane. Sasa ili tusifike hapo kwa kuachana turudiane, ni tuzungumze. Ni mimi Zainab Said nikija, na sisi kama wanawake tunapenda kuzungumza, hata kama usichukue simu kwa sasa mimi nakuzungumzia wewe uko busy kwa simu sijui na sikiza tu, hata kama unaona huyu Zainab anachosema nini, lakini wewe sikiza, kinanipa motisha, naona kwamba huyu mwenzangu ananijali.
Bila shaka mtazamaji, Zainab anasema pale nyumbani, jamani, mkeo akizungumza usijifanye wa tweet sana, usijifanye hatu wa DM Instagram, msikilize, msikize, mpe masikio yako. Hilo kidogo litamuona yeye, atahisi kwamba wamjali na kutochokana katu hakutakuwepo.